Naitwa Victor Ochieng Onde. Stage name naitwa Vicmass Luodollar. Nimefanya music for close to 8 years now and I really thank God. Kama naweza enda nyuma kidogo, I remember my first gig was in Kisumu. Show ililetwa na Metro FM. So watu waliitwa wakatendrace. So niliingia kufanya poem, but I ended up doing a rap song which watu walianza kucheer up and I felt good. I can remember even Rufftone ndiye alikuwa main artist kwa hiyo roadshow ya Metro FM. Rufftone akanipatia t-shirt, akaniambia niendelee hivyo. So I felt good and I went back to the studio. But then I was working with a producer called Thomas Milongo from Chukua Records. I did a couple of songs. I did song called Msanii. Then nikafanya ngoma inaitwa Burning Train. Burning Train was a great song. Ilipata njia mpaka Nairobi, ikaanza kuchezwa, ilichezwa Radio Maisha, ikachezwa Citizen Radio, ikachezwa KBC. By then wenye walikuwa kwa game, wenye walikuwa by then walikuwa Abbas na Chiwawa. So having hiyo feeling ya crunk hip hop kwa hiyo song yangu ili make it easier kuipenya, cause hiyo ndio style ilikuwa inachezwa by then. That was way back in 2008 and I felt good cause jina yangu ilianza ku grow then, but though ilikuwa hard cause I couldn't earn from music, bado nilikuwa nafanya mjengo nichange do ndio niingie studio. So from Bango to from I mean from Msanii to Burning Train, I did a lot of songs. My first mixtape ilikuwa inaitwa Slum Boy. Ilibeba ngoma kama sita. My second mixtape ili drop 2011, ilikuwa inaitwa Jesus Loves Hip Hop. Ilikuwa na tracks kama nne and I did a lot of tracks, a lot of collabos. We had a group also called Kambi Flani way back before I went my own way. So by then we were the only hip hop artists who were ripping in Kisumu. We were going by the name Kambi Flani. So I've been around doing music and it's been great cause nimekuwa nikikutana na watu wenye walinipatia interviews for the first time, watu kama Peter Adams, watu kama Kazungu Mwinyi, watu kama Mzazi William Tuva, watu kama Alan Wakori. Hata ngoma zangu, though ngoma zangu hazikuwa na hiyo quality, but bado zilikuwa zinachezwa. Walikuwa naona waliona talent, even though singe raise pesa poa ya kurecord ngoma quality, but still bado walikuwa wana support. So I thank God for that and I really thank God because through that I was able to meet a few people. When I shifted back to Nairobi, I was living in Kibera, so nilikutana na watu, nikakutana na watu. So luckily nilikutana na organization inaitwa Umande. Umande ilini connect, nikafanya kazi na wasanii wengi pia. So on that I landed a collaboration kutoka Denmark na msanii fulani mkubwa sana, it's a platinum artist called Wafande.
Everybody wanna do my story. Don't be sorry.
Tulikuwa na concert fulani hapa ilikuwa naita Kibera Good Governance. So luckily I was able to meet Thomas Menza. Thomas Menza ndio manager wa Sarabi kama kuna mtu ajui. Tulikutana naye tukaongea way back, akanifix, akaniorganize hiyo collab nifanya na huyo msanii wa Denmark. So it was good, it was great, ilikuwa exposure poa and even before that kuna collab pia nilifanya before na msanii wa Ghana, inaitwa Don't Give Up. Pia ilifanya poa, ilinipatia opportunity kupata interview kwa radio fulani inaitwa Blunt Life Canada. And before that hiyo Blunt Life, hiyo interview ya Blunt Life from Canada pia ilinipatia opportunity pia kukutana na Madam fulani alikuwa anafanya mixtape ya wasanii all around the world, anaitwa Theresa Kemp, ako New York. So Theresa Kemp vile alisikia interview, alini contact by social media, akanitumia instrumental, nika record ngoma, nika send back. Luckily, ngoma inaitwa Mama, na as we speak, hiyo ngoma iko kwa mixtape inaitwa Evening Breeze. Track yangu ni number 17, and I feel good. It opened a lot of ways, a lot of opportunities, na mpaka nika and I was even able, that's the only way ngoma ilikimbia ikakuja ikacheza mpaka Nairobi tena, ika make opportunity, nikaanza ku interact na wasanii wakubwa kubwa kama Juliani, kama Octopizzo, and I really feel good for the exposure, 'cause it's ilikuwa hard. Ni hawa wasanii tulikuwa tunaona, mimi nilikuwa nawaonanga tu kwa TV, unaonanga kwa concert, na ikifika point yenye unaweza kutana na msanii muonge one on one, it really feel good and it really feel great, and I also thank God for that juu nimekuwa nikisikiza a lot of hip hop, na huwa na mwenye anani mentor saa hizi, na from day one anaitwa Octopizzo. From way back amekuwa akinifuata, amekuwa akini advice vile nafaa ku behave kwa social media, 'cause way back ilikuwa noma kwenda peke yako kupelekea presenter ngoma juu haitachezwa at the end of the day. So alini advice, we kama uko na ngoma, fungua account YouTube, fungua account Reverb Nation, ukirecord ngoma post hapo, sukumia wazee link, sukumia wazee links, waambie wachoche wa request hizo ngoma, hata kama quality ni low, waambie wapige tu kelele, wa request hizo ngoma kwa ma radio stations. So I also say a big up to Octopizzo for the inspiration, for the mentorship. I really feel humbled and I'm way up, niko poa, and I really thank God for the opportunity for meeting Thomas of Boomba Video, who did a great video for Pesa Song. And it was also an opportunity to meet Rachel Kanyoi. And it's all good because we're having challenges, and through challenges, we're learning a lot of things, how we have to tackle them as days goes. And na feel poa juu point nimefika, it was hard, like for the last song nimefanya, it's only 2 weeks old, and the turn up, man, I can't even believe. Saa zingine nashangaa what's going on. I've been around for 8 years. I've done like Banko Tuch is my number 41 song, and everybody's just jamming on it. And I can't believe, because all the hizo songs zingine nilikuwa nimefanya na Kiswahili na English. So what's the big deal doing Luo rap, Afro on an Afro beat? So najiuliza a lot of questions yenye hata zingine sina answer, because just the other week nimeona Octo amechukua ngoma yangu, amejipiga picha na imba hiyo song. I was like, damn.
Bendu winja. Bako tuch omera, bako tuch. Bako tuch omera, bako tuch. Pile pile bendu winja. Pile pile bendu winja. Bako tuch, jowada bako tuch.
And the other day, Gidi Gidi, the people who you can't even meet, huwa unasikiza tu kwa radio na TV. Mtu anakuambia, "Oh, Vicmass, ndio hiyo namba yangu, ni call tuongee." Unajua, yani inanipatia inspiration like.
Banko Tuch, this is the new song from Octopizzo. The remix actually, it's originally from Vicmass Luodollar. I'm trying to explain to these guys what it means because it's a very jango song. Banko Tuch, Vicmass Luodollar featuring Octopizzo. Asema pesa ni karatasi.
The hottest song so far, sahi inaitwa Banko Tuch, Pesa Otas. Pesa Otas. This is what happened when Luodollar came through in the studio.
Banko tuch, jowada bako tuch. Bako tuch, bako tuch. Inalando pile pile bendu winja. Pile pile bendu winja. Nango. Banko tuch, banko tuch. Inalando pile pile bendu winja. Inalando pile pile bendu winja. Banko tuch, banko tuch. Banko tuch, banko tuch. Inalando pile pile bendu winja. Nango. Banko tuch, jowada bako tuch.
Omera bango tuch. Bango tuch. Bango tuch. Ginalando pile pile bende winja. Ginalando pile pile bende winja. Nango bango tuch. Omera bango tuch. Bango tuch. Nafanya vile anaanza, sikia.
I have a feeling that it's gonna be a great song. If not in East Africa, I believe it's gonna be another hit from Africa. And I'm very humble, like inatoka ni Kenya, and it's been going around, like, I can't explain. Yeah, I'm just happy. Yeah, na hiyo ndio I think niliandika na feelings zangu zote, na confidently naweza sema mi si new artist. Wenye wananijua wanajua mi si new artist. So through hizi challenges, Pesa, I think I did Pesa when niliandika Pesa when I was on a fixed position, like everything was going wrong. Like I've been using social media kama platform yangu kujimarket. Like I don't sleep, sijui hata nalalanga masaa mangapi. I'm always online like 24/7. Hii opportunity ku realize what happened and all the process, tulienda mpaka court and everything. Ilipata inspiration kuandika hii song Bango Tuch, nikielezea wazee places nimepitia, wenye walikuwa na dharau saizi wanani respect, vitu kama hizo. Ni vitu tu nilikuwa na appreciate the opportunity. Nilipata opportunity ya kuwork na watu they are older than me, watu wenye wako wiser than me and maybe financial stable than me. So yeah, the whole story of Bango Tuch, and I'm happy that the song is finding its way out. I don't siamini all the love that is going on right now, and hiyo ndio ili-inspire tena ni come up na merchandise, VLM 1989 wear, ambapo tuna print, tuko na Bango Tuch merchandise, both hoodies, tuko na socks, tuko na ma-t-shirts, tuko na makijiko, tuko na vest, tuko na hizo vitu zote, customized. Tuko na hizi bag za shule, and very soon tutakuwa tuna launch kwa maji za kukunywa na footwears, na pia tuko na paid in Luo dollars, na kuna more zitakuwa zinakam as time go, 'cause sikuamini it's only 2 weeks and the positivity napata kupitia hiyo song and the vile watu wanani brand as a new artist, everybody is now talking on social media, inanipatia hiyo opportunity, like it's my time na ni wakati wangu kufanya what I didn't do for the past 8 years, 'cause hata tukianza hii interview singeweza kuongea juu nafikiria pale nilikuwa nimetoka. It's really hard. So it's really hard like to explain, man. Yo, like dad alikufa nilikuwa like only 6 years old. Like life has been crazy. Like nilibaki na mom na so like mi ndio firstborn, man. The rest of my siblings are sisters, na mi ndio ningefanya like everything, like kuleta food, like nilikuwa breadwinner at 12 years old. And I really thank God. I really thank God for the talent. I really don't know, 'cause I've been living a crazy life. Like while I was still in Kisumu, we used to rob and everything and stuff, and a lot of my friends walikuwa gunned down. The reason I had to switch to Nairobi because it was really hard to live on the police neck. Like I could do everything to take food home. After kumaliza primary, singeendelea na shule juu hakukuwa na do. And I really thank my mom for having that lioness heart, because, before even I completed my primary, immediately vile dada alikufa juu Ilibidi hakukuwa na otherwise, na ili happen like tulikuwa tumeishi maisha poa sana while dad was alive, and everything happened all of a sudden, like, amekufa and you couldn't see any friend like could have helped us. So we were living in tulikuwa tunaishi Kisumu town. So when everything happened, mom went home and I remained in the street. Like I was street urchin, like nilikuwa street urchin for a long time, Kisumu. And mom had to pull me from the street and to take me to school. And that's how nili complete primary school from class 1 to 8. And also I will take this opportunity to thank President Mwai Kibaki kwa kuleta free education. By then nilikuwa tunafukuza hata do ya shule 10 bob ya mtihani, but na I really thank God because vile Kibaki aliingia kama urezo, nilipata opportunity juu ilikuwa free education kumaliza. So from there singeendelea. So na vile nimesema, job, mama hakuwa na job ya angelisha watu watano, me and my siblings. So I had to hit the street. Nilikuwa nakimbia Kisumu kuhawk to take food home. And that's how I switched to Nairobi, and that's how I found myself in Makueni. I was hawking to produce my music. I was hawking to take food home. And that's how I ended recording all my songs. No, nobody funded all the 39 songs I did.